Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kutoa maoni yake kwa upande wake. Jonas Mkude anasema kwamba sio yule Mkude ambaye watu wengi wanamjua. Yaani alichomaanisha yeye, niliona pale Ligusia alisema kwamba Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anawafuatilia toka yuko mdogo. Yaani toka anaanza sasa kupata ule ubora wake Jonas Mkude, Mkude nungunungu mpaka sasa hivi alipokuwa katika level hii. Lakini anasema Mkude huyu anaocheza, yani sio Mkude kama yule ambaye tulimuona labda msimu uliopita ama misimu yote iliyoisha. Kwa hiyo ina maana pointi yake ni kwamba Mkude kasi yake aliyokuwa nayo si kasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africa.
Kuna kitu kimoja, unajua ubora mchezaji unapimwa kwa kucheza mechi nyingi zaidi, si ndio? Lakini kama mchezaji hapati mechi nyingi zaidi, naamini hauwezi ukauona ubora wake. Lakini hii pia iondoe ubora wa Jonas Mkude, kwa sababu hata ukiangalia msimu uliopita hakuwa na nafasi kubwa sana kwenye upande wa kikosi cha kwanza, si ndio?
Yeah.
Baada ya kuumia Khalid Aucho akaja akapatiwa nafasi kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi, kuna kitu ambacho alichomuonyesha nani? Mwalimu. Na ukiangalia mkataba wa Jonas Mkude dhidi ya kikosi cha Young Africans ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja. Ilienda kuwapa hope viongozi kwa ajili ya kwenda kukaa naye chini na kwenda kumuongezea mkataba mpya. Kwa hiyo naamini ili Mkude awe bora lazima pia aweze kupata mechi nyingi zaidi kumhakikishia kwamba anakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye performance bora. Na ukiangalia kwenye eneo ambalo anacheza Jonas Mkude, kuna baadhi ya wachezaji, kuna mchezaji kama Khalid Aucho, kuna mchezaji kama Jonas Mkude mwenyewe, lakini pia kuna Aziz ambaye anacheza kwenye hiyo position.
Aucho, yes.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Mkude kuweza kuingia moja kwa moja, na inawezekana hata yeye mwenyewe amekubali kuwa option namba 2 baada ya Khalid Aucho. Kuna kazi kubwa sana ya kushindana na Aucho kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kumweka bench na wewe kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini ni yeye mwenyewe kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha anaenda kumconvince mwalimu, lakini pia kutengeneza balance ya timu, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanatengeneza balance ya timu kwenye kikosi cha Yanga ni Khalid Aucho. Azungumzwe sana, lakini nadhani mashabiki wa Yanga wamekuwa wanamfuatilia mchezaji wao pindi anapokosekana ndio unapoiona timu ikiwa imeshake. Wakati unaitizama Young Africans hauwezi ukauona ubora wa Khalid Aucho, lakini ukitizama Yanga ambao haina Aucho ndio utagundua kwamba kwenye eneo la midfield bado Yanga wana kazi kubwa sana.
Lakini uliliona lile goli ambalo alifunga Rick Banda wa Red Arrows. Ile ilienda kuashiria nini?
Yes.
Wengi naona wana comment ya kwamba Young Africa bado wana shida katika eneo la kuzuia. Yaani eneo la kuzuia bado lina shake, halijakaa sawa. Ndio maana pata lile goli pengine limepelekea kufungwa. Hata ukilifuatilia vizuri ni kweli unaona namna gani ambavyo walinzi pale walipoteana. Yaani walikuwa hawapo wote. Shida ilikuwa ni nini kwa kichwa ambacho unakielezea hapa?
Mpira ukotokea kati, si ndio? Ile ni cross imetoka wapi?
Pembeni.
Pembeni. Na utatizama wakati Rick Banda anafunga alikuwa sehemu gani? Of course alikuwa ni maeneo sahihi ya mshambuliaji ambaye anatakiwa kusimama, si ndio? Nani ambaye alikuwa anamkaba? Alikuwepo Aziz. Naamini haiwezi ikawa ni mistake ya timu nzima, si ndio? Ni mistake ya mchezaji mmoja mmoja. Rick Banda alikuwa amesimama katikati ya wachezaji wawili wa Yanga akiwa yupo katikati. Nyuma alikuwa ni Chadrack Boka katikati, Rick Banda, mbele alikuwepo Aziz, si ndio?
Boka, yeah. Ana vile.
Nadhani timing ya Azizi ndo haikuwa sahihi kwa sababu ni mtu ambaye karuka free header akiwa peke yake. Kwa ina maana timing ya mchezaji ndio iliyokuwa ni mbovu zaidi. Na mimi naamini kitu kimoja kwa Gamondi, kwa namna ambavyo amekuwa anajaribu kuweza kutengeneza selection ya kikosi chake, si ndio? Baada ya kumkosa mchezaji kama Gift Fred kwenye upande wa eneo la ulinzi, anasalia kuwa na walinzi watatu. Kwa hiyo anajaribu zaidi kuanza kumtengeneza Aziz awe ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakatumikia maeneo mawili. Awe anacheza kama holding midfielder, lakini kwa muda huo huo pia wanapokosekana pia baadhi ya walinzi kwenye eneo la katikati, anamtumia akiwa kama beki wa kati. Lakini kwenye mipira ya juu inawezekana hiyo ndo ikawa ni weakness yake kubwa, na ndio maana tumeweza kushuhudia Rick Banda alifunga goli pasipokuwa na usumbufu aina yoyote, na nadhani haiwezi ikawa ni mistake ya timu nzima, wala mpira haukutokea maeneo ya katikati, ni cross ya pembeni imepigwa, mshambuliaji ameenda kuscore.
Sawa. Wanazungumza sana. Unataka kuongezea hapo alipoongeza Juma?
Of course. Mtu ambaye amefunga magoli mengi sana kwenye mpira wa miguu kwa sasa hivi ni Cristiano Ronaldo. Aliwahi kuzungumza kwenye moja kati ya interview yake kwamba magoli yake mengi ya headers huwa anafunga katikati ya center back na full back. Ile ni sehemu ambayo magoli mengi ya vichwa yanapatikana kwa sababu center back pamoja na left back kama full back right, kila mtu anakuwa anaamini anayetakiwa kucheza ule mpira ni mwenzake na sio yeye. Kwamba okay, center back anaona full back atacheza mpira, lakini pia full back anaona center back atacheza mpira huo.
Na Young Africa mara zote tunaona wana shida hapo kwenye mipira ya juu.
Kwa hiyo ndo pale ambapo mshambuliaji ambaye anajua kwamba huu ndo muda ambao natakiwa kunusa hatari na mimi natakiwa kuadhibu wapinzani. Ricky Banda alifanya hivyo, lakini pia hii haiondoi kwamba kumekuwa na tatizo kwenye vilabu vyetu, sio kwa Young Africans peke yake, mpaka timu yetu ya taifa. Pale ambapo tunakutana na mpinzani mara nyingi tumekuwa tukiadhibiwa aidha kwa mipira ya crosses ama kwenye mipira ya kutenga, mipira ya set piece, kwamba ile mipira iliyokufa aidha ni corner, aidha ni foul ama mipira ile ya crosses. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana, wenzetu huko nje wameenda mbali zaidi, wamepiga hatua. Kuna walimu mpaka walimu kwa ajili ya mipira ya set piece wanawafundisha jinsi ya kuzuia na jinsi ya kushambulia na jinsi ya upigaji wa
Na upigaji.
Hiyo inahitajika kwa kweli.
mipira iliyokufa. Sasa nafikiri kwa huku ambako tunaelekea, kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa sio msimu wa kwanza, yani ni misimu yote, yani wewe fuatilia, yani kwenye misimu yote, hasa kwenye michuano ya Champions
Limeshaanza kutoa kama ni kidonda.
Yes.
Ndio, yes.
League ama Confederation Cup, lazima tukati ya Simba au Yanga kuna mmoja ataadhibiwa kwenye mipira ya kutenga.
Yeah. Yanga kwa mipira ya juu.
Lakini pia hata ukija kwenye timu ya taifa tutabana, lakini kuna muda tu
Yes.
Hiyo weakness ipo.
tutakuja tu kuadhibiwa. Nakumbuka kuna muda hadi watu wakawa wanasema Dick Job mfupi ndo anasababisha ifungwe, lakini ni tatizo ile ambapo wenzetu wameona kuna tatizo.
Kwa hiyo wengine wakasema solution ni kupata beki ambaye
Ni mrefu beki
Ndo maana hata kwenye ile mechi ya Yanga dhidi ya US Monastir kama unakumbuka, kule Yanga walifungwa goli 2.
Ndio.
Lakini ni mechi ambayo magoli yote yalikuwa ni ya mtindo huo huo, si ndio?
Ilikuwa
Mechi iliyofuata hapa ililazimika acheze Ibrahim Bacca. Nadhani ndo mechi yake ya kwanza na ikamtoa.
yani nafikiri hata kucheza left, kucheza beki mrefu, Shadrack Boka ni mrefu, Azizi
Yes.
mrefu sana.
Andambwile ni mrefu,
Sana sana sana.
Ni mrefu ya.
Ricky Banda ni mfupi kuliko wale jamaa wote wawili, lakini yeye ali anticipate.
Yes.
Yani it's not about hate, it's about wewe una anticipate, yani na timing yako ikoje.
Timing pia.
Lionel Messi ashawahi kuruka header mbele ya Rio Ferdinand pamoja na
Yes.
Nemanja Vidic.
Nemanja Vidic ambao kawapiti wamemwacha urefu kwa kiasi kikubwa.
Urefu mbali sana.
Kwa nafikiri ni anticipation tu, na nafikiri kama tumefikia hatua ya kuajiri benchi la ufundi ambalo lina watu mpaka 12, sasa tuanze kuangalia na namna ya kulitatua hili tatizo kwa kuajiri specialist wa mipira iliyokufa. Sasa hivi tuna watu ambao ni ma video analyst, tuna watu wa physio, lakini sasa kwa hili tatizo ambalo linaonekana zidi kuwa kubwa na limekuwa likigharimu vilabu vyetu pamoja na timu ya taifa, nafikiri ipo haja pia ya kuangalia hiyo engo ya kwanza kuleta mtu ambaye ni bora kwenye set piece. Lakini pia nitaka kugusia kidogo issue ya Jonas Gerald Mkude. Nafikiri pia jana, nafikiri tulipofanyia mechi nilizungumza juzi, nilisema kuna namna fulani quality ya Mkude imepungua.
Imepungua au imeshuka? Maana kuna kupungua na kushuka.
Imepungua, of course, yule
Imepungua.
Imepungua.
sio jiwe. Yule ni mwanadamu ambaye mpaka sasa hivi kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, sidhani kama kuna mtu anamfikia kwa sasa hivi anaendelea kucheza kwa kutoa ligi kuu za hapa nchini Tanzania.
Of course, yeah.
Hiyo inamaanisha amekaa kwenye ligi kwa zaidi ya misimu 10.